Endelea kutazama televisheni ya JPC. Tazama ubarikiwe.
Je, unasumbuliwa na magonjwa, laana za kifamilia au mapepo, ndoto mbaya? Basi Apostle Joshua K anakualika katika ibada ya kila Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada ya ukombozi.
Hakuna mtu atakufa. Chukua nguvu ndio hizo. Resurrection, resurrection. Yes, yes. Wewe utakuwa salama. In Jesus' name.
Njoo ukutane na muujiza wako. Tuko Gachie, Nairobi. Karibu.
Apostle Joshua Kioko anakukaribisha kwa mkutano mkubwa wa Injili hapa Gachie, maeneo ya Shamka. Tarehe ni kama vile unavyoona kwenye runinga yako. Walete wote wenye mahitaji, walionewa, kufungwa watafunguliwa. Kumbuka, what God can do, no man can do. Karibu na mkaribishe na jirani yako. Shalom.
Madhabahu za wazee wa kale, madhabahu zikao katika makutano ya njia.
Unaendelea kutazama televisheni ya JPC. Tazama.
Tumeharibu kila mkutano, tumeng'oa kila pando waliopanda wakati wa usiku, wakaashiria katika anga zetu ili tusipenye. Asubuhi ya leo tunaweka chini, tunang'oa kila magumu waliopanda kwetu. Tunaomba kibali, tunaomba uwezo wako, tunaomba neema, tunaomba kibali Baba. Bwana ututangulie, Bwana utusaidie, kwa kuwa wewe unatosha. Inuliwa Baba yangu, inuliwa kwa hii madhabahu Bwana, inuliwa na watakao kuja, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Asante Bwana.
Asante Yesu. Asante Bwana.
Asante Mtakatifu. Astahili, astahili utukufu, astahili na heshima. Kama sio wewe Bwana, tungekuwa wapi siku ya leo? Kama sio wewe Bwana, tungeenda kwa nani siku ya leo? Wewe Bwana unastahili, wewe Bwana unatenda. Inuliwa Bwana. Asante Bwana. Wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele.
Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Neema tele, umejawa na rehema na neema tele.
Unaendelea kutazama televisheni ya JPC. Tazama ubarikiwe.
Ni Mungu Baba.
Nastahili kuabudiwa wewe. Ni Mungu Baba.
Tazama televisheni ya JPC. Tazama ubarikiwe.
Je, unasumbuliwa na magonjwa, laana za kifamilia au mapepo, ndoto mbaya? Basi Apostle Joshua K anakualika katika ibada ya kila Alhamisi kuanzia saa 4 asubuhi katika ibada ya ukombozi.
In the name of Jesus. One. Hakuna mtu atakufa. Chukua nguvu ndio hizo. Restoration, restoration. Yes, yes. Wewe utakuwa salama. In Jesus name.
Njoo ukutane na muujiza wako. Tuko Gachie, Nairobi. Karibu.
Apostle Joshua Kioko anakukaribisha kwa mkutano mkubwa wa Injili hapa Gachie, maeneo ya Shamka. Tarehe ni kama vile unavyoona kwenye runinga yako. Walete wote wenye mahitaji, walionewa, kufungwa watafunguliwa. Kumbuka, what God can do, no man can do. Karibu na mkaribishe na jirani yako. Shalom.
Tumejiachilia kwako Baba, utufanye tu jinsi upendavyo Bwana, utufanye tu jinsi upendavyo Jehova Jireh. Hatuwezi bila wewe Baba, si kwamba sisi ni wema mbele zako Baba. Tumetembea pasipo kupendeza, tumewaza pasipo kupendeza, tumefanya mambo ambayo yanakuchukiza, lakini kwa huruma na rehema zako unatuosha na kutusafisha na kutuweka huru mbele zako Baba. Ukatutembelea asubuhi ya leo Baba, ukatukuze tu Baba, tunaponyenyekea miguuni mwako Baba, wewe ukatende mema Jehova Jireh. Tunanyenyekea madhabahuni mwako Baba, ukatutie nguvu Jehova, ukatuonekanie Bwana, maana hatuwezi, mfalme wa ajabu. We give you all the glory, my Father, and we worship you, my Redeemer, maana unatosha Bwana. Asante maana unaweza. Tunapoenda katika kipindi cha kusifu Baba, tunaomba neema na kibali chako kikatawale, mfalme wa ajabu, na ukuu wako ukaonekane, Roho wako.
Unaendelea kutazama televisheni ya JPC. Tazama ubarikiwe.
Na ni katika jina la mwanao Yesu Kristo safi nimeomba pamoja na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoenda kumsifu Bwana, mpendwa, imba ni kana kwamba hautaimba tena. Haleluya. Maana tunapomwimbia Bwana anashuka na kutenda mambo ya ajabu katika maisha yetu. Maana kuna mtu anakutana na baraka zake katika kusifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunapoenda kumsifu Bwana, ukamwimbie Bwana, mchezee Bwana Mungu wako. Wewe ndiye unayejua hitaji lako kwa Mungu. Wewe ndiye unayejua ni nini unatafuta kwake. Muimbie akaone moyo wako jinsi ulivyo na furaha na akakutendee mambo makubwa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu we. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia tu Bwana. Shangilia tu Yesu we. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Kama una kitambaa chako unaweza tu kupeperusha. Tunasema na tunatenda. Kama vile bendera ya Yesu inapepea. Peperusha tu bendera ya Yesu. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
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 Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Bariki.
Yesu.
Haya kanisa, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangilia Yesu. Piga makofi ya juu. Piga makofi yako ya juu. Pigia Yesu makofi ya juu. Piga, piga. Piga, piga. Ukiweza unaweza luka luka kidogo. Wacha kiburi katika nyumba ya Bwana. Mungu hapendi mtu ako na kiburi. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe,
Kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Unayo sababu, o sababu ya
Maishani mwangu.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana. Neema kubwa.
Wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, shangilia, ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Wa neema, Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, ni wa neema Ni wa neema, ni wa neema Ni wa neema, ni wa neema,
Yesu kubwa. Yesu kubwa. Yesu kubwa. Yesu kubwa.
ni wa neema, Ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Ni wa neema, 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 ni wa neema,
Yesu kubwa. Yesu kubwa.
ni wa neema,
Yesu kubwa.
ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema
Yesu kubwa.
Haleluya. Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Shangwe tu na vigelegele kwa Yesu. Amekuwa mwema, amekuwa mulinzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Munapendeza sana mkiwa katika nyumba ya Bwana. Geukia tu mwenzako umwambie unapendeza sana. Ambie tu mwenzako unapendeza sana. Huenda wiki mzima hajaambiwa anapendeza. Ni vyema ukimwambia mwenzako anapendeza, hata na yeye ajizi anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Unapendeza sana. Haleluya. Unapendeza zaidi ukiwa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Haleluya. Ametulinda, ametupatia afya ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapoongea hivyo ninaandaa baba yetu mahali popote alipo, ni kwa ajili ya ibada ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 10:10 inasema ya kwamba mwifi huja kwa kuiba, kwa kufanya nini? Kwa kuiba na kuharibu, alafu mwisho anafanya nini? Anaua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chunga sana mwivi akiingia katika maisha yako asikuibie, maana atakapokuibia ataharibu na atakuua. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana mwizi asikuibe. Huyo mwizi ni nani hapa ndani? Ni nani? Shetani. Katika maisha yako chunga sana shetani asikuibe, maana siku ile shetani atakuiba, atakuharibu, mwisho atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ataona unapendeza sana ukiwa katika nyumba ya Bwana, na wewe siku ile utakosea kidogo tu hivi, yeye yuko tayari kukuiba, kukuiba katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuiba katika ufalme wa Mungu akisha kutoa. That's why unasikianga wakisema mara ya kwanza pepo wakikutoa pepo huwa wanakutoa pepo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao pepo watakaporudi hawatarudi akiwa yule mmoja, watarudi wakiwa saba. Kwa sababu gani? Wanarudi wakiwa na nguvu zaidi ya kukushika, ili next time utakapotolewa hiyo pepo haitaweza kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni ngapi? Ni saba. Hata kama watatoa mbili, Bwana Yesu asifiwe, kesho kutakuwa kumebakia zile tano. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana, usiseme wacha nirudi nyuma kidogo. Hapana, Shikilia pale pale umeshikilia na ukae pale pale, na Mungu ataweza kukutendea mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na usikose tumaini mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia hapo hapo na uweke tumaini lako kwa Mungu, atakutenda mambo makubwa. Pigia baba yetu makofi mazuri, maana ameingia. Pigia baba yetu makofi mazuri. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Karibu tu baba yetu kaweze kusema nasi.
Asante. Bwana asifiwe sana. Basi napenda nifurahie sana asubuhi ya leo, maana ni asubuhi nzuri, Mungu ametusaidia. Enda na hiyo microphone unisomee Biblia. Ni wakati mzuri ambao tumepatikana hapa katika nyumba hili, na napenda nishukuru kwa sababu ya wale ambao umeingia mahali hapa. Ni mahali pasawa, maana Mungu amekuchagulia kuwa hapa na ukamheshimu na ukakuja. Nimesema nihubiri ibada hii, manake nimekuwa na ibada nyingi sana ambazo sijahubiri kutoka, I think huu mwaka utangia uanze sijakuwa nikishughulika na ibada ya kwanza. Nimekuwa nimewaachia wanangu wajikuze na wajijenge. Hata hivyo napenda sana kuinua watu ambao wako tayari kumtumikia na kumuinua Mungu. Sasa ni masaa mazuri ujue kwa nini nimekuja kuhubiri ibada ya asubuhi. Mi nimekuja kuleta mafundisho.
Amen.
I'm here to bring you teaching because I see something is so wrong somewhere.
Amen.
And without teaching we can't go. Sikiza mtu anayenikosoa. Huwa nafungulia huyo mzee kwa TV yangu nimsikize. Anatukosoa hapo, anaturekebisha. Natoka hapa naenda mpaka huko kwake. Na siendi kutoa 50 bob, naenda kutoa huko maelfu ya pesa. Mimi sitoangi huko kwa hiyo madhabahu chini ya sadaka ya 500. Kama sina, kama nimepungukiwa kabisa, natoa hiyo. Nikienda kwa askofu wangu hivyo hivyo. Saa ingine ananipigia simu ananitusi. Nasema yes sir. Wewe umeona mimi nakaa hiyo. Sawa tu. Asante kwa kunirekebisha hapo. Kwa sababu nataka mtu ambaye ananikosoa niende mbele. Because ukienda mbele ukiwa na hiyo mistakes na hizo ujinga, mwisho wa siku utafail. Na hakuna haja ufaili ukiwa umeshakuwa mkubwa. Heri uanze utoke huko chini, utengeneze background yako, uwe na nguvu ya kushinda. Ndio ukifika hapo uwe mali umekanyanga ni strong, huwezi kushuka chini. Hata fundi wa kujenga huwa hawezi kwenda kuanza kukoroga huku juu na hiyo ukuta hajajenga na chuma. Hawezi enda kukorogea huko juu ati ako comfortable sana. Huwa anasema hii unajua haijafungwa beam. Kwa hivyo kwanza anashughulika hapa chini vizuri, ground msingi, ndio ajenge floor 10 juu. Jenge first floor, second floor, third floor. Lakini kama hana uhakika na hapa chini, akijenga anajua inaweza kuja chini yote. Akaenda hasara. Akapeleka mwenye kumjengea hasara, hata yeye mwenyewe akaenda hasara. Kwa nini alijenga? Basi waokovu wanakimbia kujenga isimame ionekane, lakini msingi hawataki kushughulikia. Kila mahali unaenda unataka tukuone. Ni sawa, tutakuona. Hapa ni wapi? Ni hapo mahali ulipo tu, sisi hatujui ni wapi. Lakini siku utakuja kwetu ukituombaomba, ndio tutajua hapo ulikuwa you are faking. Wewe ni fake. Nataka uangalie hapa hivi. Moyo wa kunyenyekea first. Moyo wa kunyenyekea. Moyo wa kunyenyekea ni tabia ya ndani ya upole. Tabia ya ndani ya upole, utii unakaa hapo ndani, na kutokuwa na ubinafsi. Ikitambua kumcha Mungu na kumpa na kumfanya kuwa yeye ndio chanzo cha kila kitu. Hiyo tabia inajua Mungu ndiyo chanzo cha kila kitu. Hiyo tabia ya kuwa na moyo wa unyenyekevu huwa inajua Mungu ni mwanzilishi wa kila kitu. Hata ile kadogo hivi, hata ile kadogo utaiona Mungu ni mwanzilishi wa hiyo. Kwa hivyo upole ni kujua na kuheshimu, hii ni Mungu ameanzisha. Kwa sababu ya hiyo I have to respect. Unanyenyekea na unaamini ile kitu yote unaona hii ni Mungu amefanya iwe hivyo, mimi sitaki. Ndani yako unajua zile vitu ni za Mungu, manake uko na unyenyekevu na umefundishwa. Manake unyenyekevu huja kwa kufundishwa. Tabia hiyo hiyo tabia, nikaona roho ya unyenyekevu. Mi sikuona kiburi hapo, mi sikuona kiburi. Na wale wanasemanga huyu mzee ni kiburi, akaonyesha watu ya kwamba kumbe huyu mtu ni humble before God, mbele ya Mungu huyu mtu ni mnyenyekevu. Manake hawezi sikizwa na watu hao wote hivi akiwa ni kiburi, wangekuwa wameshatoka. Hata Mungu angewaruhusu wamsikilize, wangetoka. Ukiona na kufundisha leo, mi nataka kukuinua nikulete level fulani, na kabla huja kuja na kabla hujainuka ukakuja hapo, ni vigumu mimi nitoke niende level ingine. Lazima kwanza nikulete ufanyike kuwa mahali niko. Elijah hajaenda mbinguni, hajaenda kabisa. Ame make sure ameinua Elisha. Baada ya kumtupia ile nguo, Elisha akaacha mambo yake. Ni nani leo anaweza akaacha mambo yake? That is the spirit of humble. Kunyenyekea. Mimi nimeacha vitu zangu nifuate huyu mtu. Hiyo ni kunyenyekea hiyo. Hiyo naona hata kufika hapa kanisani hiyo umekuja. Ai. Wewe una hiyo kwanza hiyo ni chanzo. Sasa I wish uka extend, ukaongezea mipaka ya kushuka. Ukaongezea mipaka ya kunyenyekea. Ukaongezea, ukakubali kutengenezwa. Manake hiyo tu ndio ikiingia ndani yako na ukikubali kujengwa, my friend, kesho watu watakuja kukuuliza umefika fika hapa aje? Do you know mimi huwa naleta mapasta hapa, huwa wanastuka sana. Huwa wanafika hapa wanasema, ah, guy. Hii hai Mungu amekusaidia. Mimi nawaambia ni neema tu. Ni neema. Hata nilikuwa mkubwa, ni vile mmekuja mkakuta nimekuwa mdogo, nimeleta ofisi hapa. Hii ilikuwa njia yangu, barabara yangu ilikuwa ni hiyo, ofisi yangu ilikuwa na huko. Na hata huko nyuma nilikuwa nimejenga. Shetani akaona wivu, akataka kunirudisha. Na mimi nikamwambia Mungu, kama umemruhusu anirudishe, basi nipatie tu kustahimili. Maanake si kitu rahisi, ukisonga hatua mtu anakutoa mguu mmoja. Nikasema ni sawa. Wengine ungesema, ah, shetani amenizuia, sasa kuanzia leo mimi nimeachana na kanisa. Huwezi ukaacha kuendelea kumsafu Mungu kwa sababu ndani yako kuna unyenyekevu. Kunyenyekea moyo, niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Hiyo kubondeka inatoka wapi? Ibada. Mbia mtu mmoja, ndani yako kuwe na ibada, kuwe na moyo kabisa wa ibada. Huwa najizuia kabisa, lakini saa ingine najikuta mimi ni mwanadamu, najikuta. That is why mimi nakujanga kutubu. Sikuji kutubu kwa sababu hata kila siku nimefanya makosa. Haa. Ni saa ingine mwili unabishana na roho mpaka inafika mahali mwili saa ingine unajikuta imetangulia. Unaambia we shetani, kaa hapa nyuma yangu. Roho anaongelesha mwili, anauambia kaa hapa nyuma. Roho alikuwa ni nani? Roho alikuwa ni Yesu. Roho akamwambia Peter aliyekuwa na akili za mtu, we shetani, kaa hapa nyuma. Manake mwili huu wakati umepanda vizuri, umekula vizuri, unameanga kiburi. Huwa unamea kiburi. Hiyo tupa hiyo ya dini uko nayo, tupa hiyo ingine. Kubali hii Yesu anasema leo, uone vile matokeo ya maisha yako.
Mi najua nikihubiri hivi kuna mtu nafikia hapo. Roho yangu inaniambia kuna mahali unasema. Roho ya kushuka huwa inaleta pole na iko ndani ya mtu, inaleta kutii, iko ndani ya mtu. Utajuaje kama huyu mtu ni wa kutii? Maandiko inasema kulikuwa na mzee, alikuwa na wanaye wawili na alikuwa na shamba lake la mizabibu. Oh God, alikuwa na shamba huyu mzee, alikuwa ni mtu kama mimi na alikuwa na watoto wawili. Akaenda kwa wa kwanza akamwambia, enda ukalime kule kwa shamba ya mizabibu. Huyu mmoja akakataa. Oh my father, akasema mimi si wa kushinda nikitumwa tumwa, nasikia ukinichokesha. Oh God. Akaenda kwa yule mwingine akamwambia maneno haya, kule shambani kwa mizabibu kuna takataka nyingi, kuna magugu, enda ukapalilie mizabibu. Mbariki, ampatie neema, ampatie kibali, lakini lazima ameleta foundation ya kunyenyekea. Kunyenyekea ni neema ya mkombozi, ni neema sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Hiyo haki kuhesabiwa is not easy my friend. Igharimu mtu akufe msalabani akomboe maisha yako. Ile kitu unahitaji kunyenyekea ya kwanza ni kujua ulipendwa bure. Si wewe ulipendana, ulipendwa. Si wewe uliyejichagua, ulichaguliwa. Nyenyekea kwa huyu aliyekutambua. That is why mkikuja hapa kanisani, I recognize every one of you. I recognize even in your spirit. I recognize what God has given you. That is why nikikaa na wewe na ujiachilie tu kwa roho yangu na ujiachilie pia kwangu, nitajua tu huyu mtu ni mtumishi wa Mungu. Kwani huyu niliambiwa na nani? Niliambiwa na nani? Si Mungu mwenyewe aliniambia. Na alikuwa amekuja hapa na akamandika hapa, hata hataki kusema Bwana asifiwe, na hata hataki kusimama mbele ya watu, na ndani yake kuna hiyo roho. Lakini kwa sababu amenyenyekea tu hapa, Mungu akaniambia huyu, inua huyu, gusa huyu mtu, maana huyu mtu ni mkubwa, huyu ni mtumishi wangu. Ni vile alipokuja hapa hakutaka kujionyesha. Alikuja hapa last year, tukakaa naye, akafunga, saidia watu hapo nje, akafunga, tukamaliza mwaka, tukaanza mwaka. Tumekaa hapa, sauti ya Mungu ikaniambia, si odeni hao watu wakusaidie kufanya kazi. Ndio basi nikamuita. Kamuita hapa nikamwambia, my brother, my sister, you are a servant of God. Hakubishana. Alingojea siku na majira ya Mungu ifike. Manake alijua Mungu amenileta mahali pasawa. Hata leo Mungu amekuleta mahali pasawa. Shuka tu. Shuka Mungu akuone. Usijionyeshe, wacha Mungu mwenyewe akuone. Daudi hakujionyesha. Alikaa hapo. Tena anatumanga huko msituni, anakaa huko. Hata haonekani. Wakati wana wa Yese walikuja, Daudi hakuonekana mahali. Wote Mungu akaangalia akasema, sijaona yule mtu ambaye we mtumishi wangu, hujaona yule mtu nilikutuma kwake, kwa sababu chanzo chake huo msingi, Yesu Kristo ndiye msingi huo. Huo msingi Yesu ni mwanzilishi wa hiyo. Katika kitabu cha Matthew chapter number 11 verse number 29 tunasoma hapo, tafadhali tuende kwa haraka haraka maana wakati wangu umeenda. Nazungumza mambo mazito na mambo ya baraka sana. Ukiyasikiliza vizuri utapata neema na utapata kibali mbele za Mungu. Matthew 11:29 very quickly. Maana tuna msingi huo ambao Yesu Kristo aliuweka ni msingi wa aina gani? Yeye ni chanzo cha huu msingi. Maandiko inasema nini katika Matthew chapter number 11 verse number 29? Jitieni nira, jitieni nira yangu. Nisomee tafadhali. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kuwa mimi ni mpole kwanza na mnyenyekevu Wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unaona sasa Mungu anapeana raha katika hiyo. Hiyo ni kitu ambacho ni kitu mtu ambaye yoyote anayekuja ata apply na atapata. Manake sisi wote tunaamini kwa Yesu Kristo, na kuamini huku kunaleta nini? Kunaleta unyenyekevu. Haka tunaamini kwa yeye ambaye ni baba wa unyenyekevu. Huo unyenyekevu nani mwanzilishi katika Old Testament? Ibrahim. Mwingine ni nani alianza zaidi ya Ibrahim? Yule alianza kabisa ni Nuhu, akatii neno la Mungu. Si pale tumesikia nikisema utiivu, nimesema kutii. Kutii, kutii kunapatikana ndani ya yule mtu ambaye ni mnyenyekevu. Kutii si mbishani, huyo mtu wanga si mbishani, sababu ndani yake kuna kutii, kuna Mungu, kuna roho ya kunyenyekea. Hiki ameambiwa ndicho cha sawa, kile alikuwa anajua hicho si, hata kama nikilikuwa cha sawa akifai hicho, alikuwa anajua hicho, hicho hakitafiti hapo. Kwa hivyo hicho amekichukua kuwa ni useless, lakini kile alichoambiwa anakichukua kuwa ndicho cha maana. Hatua ya kwanza ya kufanikiwa ndiyo hiyo. Mtoto akifundishwa anaambiwa 2 plus 2 4. Kile alikuwa anajua kando na hicho, alikuwa anajua 2 plus 2 ni 9. Hicho kinakuwa si moja makatalabuzeka. Ehe, hapo chini, mimi na baba yangu tukimoja, tu mmoja. Imeishia hapo. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena wampige. Twende hapo mbele. Kwa nini wanampiga? Kwa nini wanampiga? Kwa sababu ya mahubiri yake, anafundisha kiburi. Ulisikia watu wanapita huku wanasema huyu pastor ndiye anafundishanga watu. Na wafundisha, mimi nawafundisha kiburi hiki. This is the spirit I'm giving you. Mimi nakupatia kiburi hicho. Wakisimama mbele yako unawaambia we, usinilete kisirani. Ndani yako kuna roho ambaye hataki kisirani ya watu. Akasema nini hapo chini? Basi Wayahudi wakaokota mawe. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi? Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnipige kwa mawe? Akawauliza, kazi ipi? Wakati watu wananisengenya, wakati watu wananipiga na kunishambulia, kazi ipi wewe umeona nikifanya hapa nikakuonyesha inastahili nisengenywe, nisemwe vibaya? Isipokuwa hiyo mnaokota huko katakataka huko nje, mnaokota huko na mnajijazia. Na basi wakati mnasikia wanapiga mawe, mnachukua na nyinyi mnapiga. Mtapiga leo eh? Yesu alipigwa, walichukua mawe, akawauliza stop, kabla hamjatupa hizo mawe, ngojeni kidogo. Akauliza, kazi gani sasa ile nimefanya mbaya ambayo inastahili mimi nilipo kwa kugongwa na mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatutakupiga mawe kwa mawe, ha? Bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Kuna mahali Yesu alijifanya kwamba yeye ni Mungu? Kuna na kuombea leo unyenyekevu uingie ndani yako, ili tunapohubiri uwe unaelewa, ili tunapohubiri uwe unajengwa, ili tunapohubiri usikie Mungu anakuongelesha. Achana na wao, wewe endelea kuwainua kama wainukangi. Hata mimi nashindanga nikiwahubiria hapa, na si lazima mbandike. Kama msipobandika sasa nitachukua kiboko ha? Siwezi kachukua. Wewe ukisikia si hapa pa kubandilikia hapa, kanisa ziko nyingi. Hata wale waliokoka jana huko crusade waliokoka wengi. Wewe ni mmoja ulikuwa huko. Kuna mmoja amefika. Wale waliokoka jana huko crusade. Niliwaambia mimi si lazima mkuje kanisani kwangu. Give them Give people freedom. Usiende kutafuta washirika tu wajaza kanisani kwako. Wengine watakuja na hawatakutii, watakufanya uanze kushikwa na kisirani. Wapatie uhuru wa kwenda kuabudu Mungu. Nikamwambia mkisikia mkuje kwangu mnifuate, namba yangu sasa ndio hiyo nimewapatia. Mkisikia mtafute mahali pengine sasa muingie, mmeokoka sasa mimi nimewamaliza kibarua yangu. Endeni muingie, mtafute pastor mzuri mkae kwake. Hawalee. Hawalee sasa, manake mmeshazaliwa. Kuna mama alizaa mtoto akatupa. Na akidhani huyo mtoto atakufa, huyo mtoto akachukuliwa na children's home. Anaishi ama aishi? Si anaishi? Yes, tuwe wahubiri, tuwe na roho hiyo ya kutakia watu waishi. Hata wale wanafunjanga kanisa, tuwatakie kuishi. Kama ni wakukufa atakufia na huko mbele, na wewe utahusika mahali utakuwa ulinawa mikono. Pilato alinawa mikono. Si hata mimi juzi niliwananisha mikono hapa. Tukaambia tuwanawe mikono, hizo visirani zisituandame. Manake walichukua kisirani kwa ajili yao na watoto wao, nao mikono hiyo kisirani isikuandame. Lazima ujifundishe kutoka kwa baba yako. Mimi napenda kuachilia. Mimi ni mwepesi wa kukasirika na mwepesi pia wa kuachilia. Manake sitakaa hapo, itanifungia kuendelea. Nakasirika tu. Kukasirika imeruhusiwa, lakini huyu alitufundisha, pastor wangu alitufundisha akasema, hasira imeruhusiwa, lakini si mpaka usiku. Kasirika tu masaa, lakini ukiona jua inaenda kuishi, na umekasirika, nimekasirika sana, imenifaidi na nini? Hakuna. Unaangalia kama kuna faida imeleta. Ukiona hakuna faida unaachana nayo. Anasema let me move on. Pokea hiyo neema ya kuachilia kwa jina la Yesu. Jifundishe kuachilia. Hata Mungu ni mwepesi wa kuachilia. Anakasirika lakini anarudi anaachilia. Kila dhabihu inatolewa mbele za Mungu, Mungu anafanya nini? Anaipokea. Si kila dhabihu inatolewa mbele za Mungu, Mungu anafanya nini? Ambia jirani yako kuanzia leo, jifundishe kuwa mtiifu na mnyenyekevu. Maana si kila sadaka Mungu anafanya nini? Yeah. Hiyo ni kitu unastahili kukaa ndani yako ukiwa unajua si kila dhabihu naenda kutoa ni takatifu na itakubalika mbele za Mungu. Unless kwanza nimemtii ndio niitakasa hiyo dhabihu. Lakini si hiyo dhabihu. Mwanzo, ndipo malaika wa Bwana akamwambia, Mwanzo 22:11. Ndipo malaika wa Bwana akamwambia, akamwita kutoka mbinguni, akasema, Abrahamu, Abrahamu. Sikia, inawekwa alama ya mshangao. Maana Mungu ameshangaa. Mundu huyu andaikata. Huyu mtu anataka kufanya nini? Yule kule amechinja mtoto wake. Huyu anajaribu kuchinja na alikuwa ameitishwa na huyo Mungu. Mungu akajua, ai, kwani huyu mtu anataka kufanya nini? Akamwita. Na ukumbuke Abeli alikuwa ameuawa na ndugu yake. Mungu pia akaongea akamwambia, ako wapi? Maana Mungu hapendi kuona kifo cha mtu mwingine kikiwa kwa mikono ya mtu mwingine. Atauliza, kwa nini uliua fulani? Sasa akamuita, akamuuliza, Abrahamu, Abrahamu. Akamuitika, Akamwita kutoka mbinguni. Akasema, Abrahamu, Abrahamu, mimi hapa. Akasema, naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa nimejua. Mungu huwa anapima, lakini ikifika hapo aone, ai, kwa maana sasa nimejua, unamcha Mungu, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee. Abrahamu akainua macho akaangalia, na tazama kondoo dume. Nimeachana na hiyo. Mmoja aliyefanya hivyo kwa watu wanadamu. Kings. Tunasoma mwanamke mmoja hapo ambaye vile Mungu alimbadilisha Ibrahimu kwa haraka asimchinje mwanae, na akamwonyesha.
Cha mkate, kipande mkononi mwake cha mkate, kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako anavyoishi, sina nini. Akakubaliana. Nilikwambia hivi, huwa Mungu anajitukuza sana kwa wale watu ambao ni wagaidi. Nikakwambia yule mzee alikuwa na watoto wangapi? Nikianza nikwambia kuna mzee alikuwa na watoto wawili, akaenda kwa wa kwanza akamwambia enda kule shambani la mizabibu ukalime. Huyu akasema sitaenda. Akafanya nini? Sitaenda mimi, usinde ukinilima mimi, unanitumanga tu kulima kila siku. Akaenda kwa yule mwingine akamwambia enda tafadhali kule shambani kwa mizabibu ukafanye nini? Ukalime. Na sasa mzee akasema, huyu mtoto akasema sawa dadi, nitaenda. Aliposafiri akaenda, angalia, yule aliyekataa ndio alienda kulima na yule alikubali akwenda. Akauliza, je, kati ya hao wawili nani alifanya vizuri ama vyema? Wewe ni nani? Ni yule wa kugongesha miguu, si ndio? Eh? Si ndio? Eh, hata mimi ni huyo. Hata kijana wangu mimi akifanya sifanyi, huwa anachuna yeye kidogo hivi, anaenda anafanya Maanake lazima nimpande hiyo kutii. Lazima nimpande hiyo kufanya nini? Kutii. Maanake najua napanda nini kwake. Sasa huyu aliyegongesha miguu akaenda akalima. Huyu mama naye alikuwa amekubali kupeana maji, lakini wakati ameambia stop, stop, njoo leta mkate, akasema sina mkate na bado nitakula na wewe tu. Kwanza tutakuwa tukikula pamoja sasa. Wewe kama nikikumbuka, anasema nitawalipa, sitawalipa aibu, nitawalipa heshima wale ambao wanaonitumikia na wale wanaonifanyia kazi, wale wanaofanya kazi yangu na wale wanaoninyenyekea, nitawalipa heshima, nitawaheshimisha. Kwa ufupi, Mungu anasema atakuheshimisha ukifanya kazi yake kwa unyenyekevu. Sema amen kwa nguvu. Kujinyenyekeza kuna maanisha kutambua uhitaji wetu wa Mungu na kuishi kwa upendo na wengine, tukijiona kuwa wadogo mbele zake. Sijui kama umesikia vizuri vile nimesema ama nirudie tena. Nimeiandika hivi: kunyenyekea, kunyenyekea, ama kunyenyekea. Kunyenyekea kuna maanisha kutambua uhitaji. Uhitaji ni nini? Uhitaji ni kila mtu ambaye anayekuja kwako unamhitaji. Bwana asifiwe sana. Si huyu anifai, huyu anifai, huyu anifai. Si fukuza huyu, toa huyu, ng'oa huyu macho. Kunyenyekea kuna maanisha kila mtu ambaye Mungu amemweka unamuhitaji. Ndio maana yake Mungu amemleta kwako. Ndio maana Mungu amekufanya ujuane na yeye. Ndio maana Mungu amekufanya muwe mko na fellowship. Ndio maana Mungu amekuletea huyo mtu ukamjua. Kitambo huko unamjua, wakati huo huko unamjua. Mungu hakuwa ameunganisha laini ya wewe kuwa na hitaji na yeye na yeye kupata msaada kwako na ama wewe kupata msaada kwake. Mungu hakuwa ameleta. Maana na nusu kamili tutakuwa tunamaliza tuende nyumbani. Sasa tukimaliza kuabudu, wageni utatusalimia watu wote. Tukimaliza kuabudu na kusifu, ndio tusikize, tuingie tusikie kila Roho wa Mungu anasema, kisha baadaye tumalize mapema ndio tuende crusade. Wangapi ungependa tuende crusade? Tumekuwa na crusade, Mungu amejithibitisha, Mungu amejionyesha. Naomba tu Nicholas tuongoze kwa nyimbo ya moja ya kuabudu. Tuabudu Mungu vizuri tu.
Tumtukuze Mungu. Maana nasikia sauti yangu imechafuka sana kwa sababu ya kwa sababu ya hiyo ibada. Tunapoabudu wimbo huu mmoja, nataka uingie katika kilindi cha moyo wako. Naona hii kamera imeshikwa na mtu anamulika huku mabati huku juu. Kwa nini usifanye iwe kubwa kidogo ndiye iache kumulika huku mabati? Mwambie Bwana, niko hapa. Kuna betri ilikuwa pale mpya, in case betri usikie inakunyonga. Ukisikia tunaabudu Mungu, unyenyekee mbele zake, umwabudu tu. Mwambie Bwana, niko hapa, tuongoze.
Inueni mikono tumwabudu Mungu. Mungu anatenda. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, mwanzo na mwisho ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, oh, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, oh, ni wewe, usinipite, ni wewe Yesu, usiniache Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, oh, ni wewe, sina mwingine, ni wewe, ni wewe Bwana, Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Yesu, ni wewe, mali tumefika, ni wewe, mali tunaenda, Yesu Baba,
ni wewe, unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba,
Yesu, unastahili kuinuliwa wewe, ni Mungu Baba,
unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba,
unastahili kupewa sifa wewe, ni Mungu Baba,
unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba,
fadhili zako nainua mikono nikuabudu,
unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba,
sema wewe,
ni Mungu Baba, ni Mungu Baba, ni Mungu Baba, ni Mungu Baba,
unastahili kuinuliwa wewe, ni Mungu Baba,
unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba,
unastahili kupewa sifa wewe, ni Mungu Baba,
unastahili kuabudiwa wewe, ni Mungu Baba.
Maombi haya ninayoomba yasiwe kelele mbele zako.
Maombi haya ninayoomba yasiwe kelele mbele zako.
Maombi haya ninayoomba yasiwe kelele mbele zako.
Maombi haya ninayoomba yasiwe kelele mbele za Bwana.
Yasiwe kelele
mbele za Bwana.
Haya, omba, omba, omba. Asante Jehova kwa siku ya leo Baba, tunasema ni asante. Umetuinua Baba, umetulinda Baba, tunaweza tuongoze hii siku ya leo Jehova. Tuongoze hii siku Jehova, kwa jina lako Jehova.
Mwambie Yesu anastahili. Usinyamaze kwa kinywa chako, mwambie Yesu anastahili siku ya leo. Usinyamaze wewe, mwambie Yesu anastahili kwa maisha yako. Umekuja hapa kumwabudu Bwana, mwambie anastahili.
Wewe Yesu umeinuliwa. Niseme nini masaa kama haya Bwana? Nikuseme nini masaa kama my Father? Ninakushukuru siku ya leo Bwana. Ninasema wewe ni Ebeneza. Wewe usinyamaze, mwambie Yesu anatosha. Ombea familia yako, usinyamaze. Ombea watoto wako siku ya leo. Usinyamaze kwa kinywa chako. Uko na jambo la kuambia Yesu asubuhi ya leo. Ewe Yesu, ninakutumainia wewe. Umekuwa msaada wangu Yesu. Umekuwa tumaini la maisha yangu Bwana. Niseme nini masaa kama hii, my Father? Ninakushukuru nikisema wewe unatosha. Ibada hii ikawe mikononi mwako Yesu. Ibada hii Bwana ikubalike mbele zako. Mungu, ninaalika Roho wako mahali hapa Bwana. Ninaomba neema na kibali chako Yesu. Ninaomba neema ya kukubalika mahali hapa Bwana. Ninaomba madhabahu yako ikakubalike siku ya leo. Hatuwezi bila wewe tu pekee unatosha, unatosha, unatosha mahali hapa Bwana. Watu wako wamekukimbilia Bwana. Msaada wetu unatoka kwako my Father. Msaada wetu iwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Tunapenda kumsifu Yesu. Tunahitaji furaha katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Usikae umekasirika katika nyumba ya Yesu, kwa maana kwa Yesu kuna maajabu, kuna miujiza, kuna kuponya. Asante Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kila mtu mikono juu kwa Yesu. Pigia Yesu makofi ya juu. Pigia Yesu makofi ya juu. Piga, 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 piga. Kama si yeye ungelikuwa wapi siku ya leo? Nataka kumpigia Yesu makofi ya juu.
Amen.
Piga, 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 piga. Pigia Yesu makofi. Kama unaweza mchezea Yesu, nataka umchezee kidogo. Cheza, cheza, cheza wewe. Cheza, cheza. Sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninapotembea hospitalini, wengi wanalishwa kutumia mipira, wengi wageuzwa kwa kukosa fahamu, nami ni mzima, asante Mwokozi.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ninapotembea hospitalini, wengi wanalishwa kutumia mipira, wengi wageuzwa kwa kukosa fahamu, nawe u mzima, uheshimu Bwana.
Ninayo sababu, oh sababu ya kumtukuza Bwana maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana.
Maishani mwangu.
Ya kumtukuza Bwana.
Maishani mwangu.
Ya kusema asante.
Maishani mwangu.
Ya kutukuza Bwana.
Maishani mwangu.
Ya kutukuza Bwana.
Maishani mwangu.
Ya kusema asante.
Maishani mwangu.
Maishani mwangu.
Maishani mwangu.
Maishani mwangu.
Utukufu wote Bwana.
Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote Bwana.
Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo Bwana, tunakurudishia utukufu wote.
Imeinuliwa shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tumebarikiwa, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tumepata kibali, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tunapanuliwa, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tunaenda mbali, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Tukiwa crusade, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tunaenda Shamuka, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tumebarikiwa, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Mtumishi wetu Joshua, Yesu anamuinua.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Washiriki wa JPC, Yesu anawabariki.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Wageni wetu na leo Yesu anamuinua.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tunabarikiwa, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Shangwe tunakusifu, shangwe, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Yesu ainuliwe, shangwe tumuinue.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Tumepata kibali, Yesu anainuliwa.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Uko Shamuka mutungoje, tunakuja.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Watu wa uko Shamuka mutungoje, tuko njiani.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Mchungaji wetu Joshua anakuja kumupa neno.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Neno nzuri tena ngine wakombolewe.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Wapi shangwe na vigelegele? Kama umebarikiwa sema amina.
Amina.
Kama umebarikiwa sema ni Yesu.
Ni Yesu.
Kama umebarikiwa inua Yesu.
Ni Yesu.
Sema ni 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 Yesu.
Ni Yesu.
Sema amina.
Amina.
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 Haleluya. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Sema amen, amen. Vigelegele.
Ama ni chama cha shetani? Kirubo.
Chako ni gani? Ni chama cha mbinguni
ama ni chama
cha shetani? Chama cha wokovu ama ni chama cha dhambi?
Ijulikane Bwana.
Haijulikane leo kwamba wewe ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka,
Mungu wa Yakobo.
Leo na ijulikane wewe ni Mungu katika Na mimi mtumishi wako.
Wewe ni Mungu wangu. Na mimi ni mtumishi.
Umesimama wapi?
Tangaza, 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 tangaza msimamo, weka wazi ueleweke.
Semeni tupate watoto ambao wako hapa wasaidie huyu kucheza. Watoto wako wote walete hapa wasaidie huyu kucheza. Sukuma watoto wengine wakuje. Ako wapi Isaka? Isaka ako wapi?
Mara kwa giza, unatembea kwa nuru.
Chezea hapo.
Mara
Wewe cheza bana. Utakuja kusimama hapo.
Unatembea kwa mwangaza.
Twende.
Mara
Ako wapi mwingine?
Umesimama simama kwenye njia panda, wachanganyikiwa kama
Ah, pigia Yesu makofi mazuri.
Siku moja Leo kanisani,
Mazuri tu. Kesho kwa muganga.
Leo unahubiri, kesho ni mlevi, mara muganga.
Hiyo si mzuri.
Kumbuka giza na nuru havichangamani.
Hapana.
Giza na nuru haviendi pamoja.
Wewe Isaka cheza haraka. Cheza. Cheza.
Umesimama wapi?
Twende. Haya, haya, haya. Unapiga Yesu makofi mazuri jamani.
Umesimama wapi?
Tunaenda Chamuka Road. Chamuka lazima ijulikane. Ijulikane.
Chama cha serikali
Ama ni chama
cha upinzani? Chama chako ni gani? Chama cha mbinguni ama ni chama cha wokovu?
Ndugu, ndugu.
Ama ni chama cha dhambi? Usiwe vuguvugu, fanya maamuzi, amua leo, tangaza msimamo.
Unageukia jirani yako unamwambia amue leo, sio kesho. Kesho kesho ni ya wenyewe.
Tangaza msimamo.
Amua leo.
Ufunuo wa Yohana 13, 15, 16. Maandiko yanasema ya kwamba nayajua matendo yako, wewe hu moto wala baridi. Anaendelea kusema ya kwamba wewe ni vuguvugu, hauna msimamo, na kama hautabadilika atakutapika kutoka kinywani mwake, asema Bwana wa majeshi. Tangaza msimamo.
Unapiga makofi mazuri jamani. Wow.
Wana wa Israeli ugatebia Musa ng'abatebi bagende bonsi.
Unaongeza makofi mazuri ya mikono iliyoinuliwa namna hii, namna hii.
Songa mbele, nakaza mwendo, nakaza mwendo.
Kaza mwendo.
Kasa mwendo. Kasa. Tulia. Mwisho utafika.
Appreciate the people.
Sikate tamaa. Wewe. Sikate tamaa. Sikate tamaa. Mama.
Makofi mazuri jamani. Pole, pole. Ai, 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 ai. Unampigia makofi mazuri. Ni vizuri sana anapoenda pale kuketi. Watu wale ambao unakuja, tafadhali, uko na kijana, uko na mtoto, mfundishe, mlee katika misingi hiyo, na umpendeze ukiwa kwa nyumba, unamsikilizisha nyimbo ambazo zinamjenga, zinamtia moyo, zinaleta Mungu, na Mungu atakuja kwa nyumba yako. Huyu mtoto wangu mimi tukiwa wadogo, akiwa mdogo tu 2019, akiwa na mwaka moja, tuliita mwimbaji anaitwa Cecilia. By that time sikuwa na chochote. I was having nothing. I was having nothing, nothing at all. Na nikaita Cecilia akakuja kwa nyumba. Alipokuja nilimuita mkutano, nilikuwa na mkutano wa 2 days, 3 days, 5 days revival. Basi nakumbuka wakati huo siku hata na mahali pa yeye kulala, sijui mahali kuna guest, sijui mahali guest vile zinapatikana. Ilibidi tumuombee nyumba akuje huku na alale. Siku nilikuwa naona kama anakaa mbali sana, na yeye hakuniambia kama anakaa karibu, lakini nikiwa siwezi kulipa fare ya kwenda na kurudi, ikabidi tukamwombea mahali. Nikachukua kitanda changu kile nilikuwa nimepata. I thought hiyo kitanda ni ile nilikwambia tulikuwa tumepatiwa na mtu. Nikaichukua, nikamgift, nikaenda tukamtengenezea hapo mahali, tukatandika, tukatengeneza hapo. Akakuwa anakula kwetu, analala hapo, na sisi tukalala chini. Kutoka hapo yeye mtoto wangu sijui ni nini aliona Cecilia akicheza akifanya hivi, akawa anapenda anapenda, na kutoka hapo ikazaliwa hiyo. Mimi najua sasa kuna kitu itaendelea ndani yake, hivyo akiendelea, achilie mtoto wako, muonyeshe, hata saa ingine mfurahishe. Usikae ukihuzunika hivi. Hata tukiwa hapa kanisani wengine wakicheza, hata huwezi kuonyesha mtoto wako hiyo nyimbo inachezangwa hivi, wewe umekaa hivi tu hivi tu, ni kama hiyo kitu inakuboo. Sasa hiyo si good manners. Wafundishe, maandiko inasema mlee mtoto vizuri, muonyeshe njia, hata akikua akizeeka, hata wai isahau. Najua hiyo utasema amen, lakini ni sawa, ni maandiko, mimi nimekwambia imeandikwa hivyo. Nataka nichukue nafasi hii niwakaribishe wageni wote, wageni wetu wote. Hebu inua mkono wako mahali popote ulipo. Jumapili iliyopita tumekuwa na wageni wengi. Siku ya leo nione ni wangapi wageni wetu. Nyosha mkono wako tu mara ya kwanza kuingia katika nyumba hii mahali hapa. Mara ya kwanza. Mara ya kwanza kuingia hapa. Nyosha tu mikono yako vizuri. Tupigie Yesu makofi mazuri. Wow, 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 wow. Tuko na watu kamba wangapi? 1 2. Wale mwingine ameenda wapi pale nyuma? Haya, mara ya kwanza na ya pili njooni. Gashie Nairobi na nikaenda zangu, kwa sababu sasa tumeambiwa tusalimiane, tuseme nini? Jina. Sasa na nyinyi mtusalimie, tutawapatia nafasi kila mtu dakika moja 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 mpaka huko mwisho, lakini pastor tamuongezea kidogo na si saa hii, ni mkimaliza kwanza apite hapo. Tuanze na Lydia. Lydia, how are you? Long time ago. Leo umefika, hatimaye leo umeshinda. Ndio, karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lydia Mbarikiwe.
Kwa majina anaitwa Lydia Mbarikiwe. Alikuanga mshirika wetu tukianza hii huduma. Hii kanisa anaijua ikiwa haina mshirika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Shalin Mbarikiwe.
Shelin, karibu sana Shelin.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu kwa vile ameniongoza akanileta hapa. Friday nilikuwa hapa.
Haya.
Na nikaambiwa nikuje na familia.
Oh, ukaambiwa ukuje na familia?
Mama kwako.
Mama wangu? Mke wangu?
Ndio huyo. Alisema Lydia aonekana kanisa. Ndio huyo nimemleta.
Oh, ndio huyo. Haya. Lydia simama njoo. Ngai. Hata usiende sasa, nitapiga picha na nyinyi. Tusalimie tuendelee. Na ukuje hapa wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, leo imekuwa ni mara yangu ya pili kuwa hapa. Mungu ameweza kunifungulia njia niweze kuabudu na nyinyi siku ya leo. Hivyo basi, ndani ya roho yangu niko na furaha sana. Maana nimewapata mkiwa wema, Mungu amewasaidia. Nimeweza kufurahia jinsi mnavyomwimbia Mungu. Hakika napenda hivyo. So imekuwa ni wakati mrefu, but nimekuwa nikienda kazi on Sunday, but leo imefanyika kwamba siingii leo.
Na uliniambia Mungu atafungua njia, tuombe Mungu afungue. Imefunguka leo?
Yeah.
Ifungukange kila siku, ile kila Jumapili.
Hivyo basi ukimwamini Mungu kwa jambo lolote ataweza kutenda jinsi utakavyomuomba.
Hivyo basi siku ya leo ameweza kunifungulia na ninamwamini kwa mambo mengine mengi atakayotufanyia na atakayonifanyia mimi. So Mungu awabariki sana, aendelee kuwabariki. Asante. Pole. Kwa majina naitwa Gerard Musomba. Nimeokoka, nampenda Yesu. Hakika mahali nimefika ni Mungu, si kwa ajili ya nguvu zangu wala masomo, ni Mungu binafsi.
Makofi.
Wow, wow, wow.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina naitwa Winfrita Matiang'i. Mimi hii ni mara ya pili kuwa katika hili kanisa. Na mimi kuingia katika hili kanisa ilikuwa Friday moja. Nilijua hili kanisa kitambo, lakini it was one of the Friday. Nilikuwa mgonjwa sana, unajua nilikuwa nashiriki kanisa lingine huko, na nimekuwa mgonjwa since last year December. Nilipotoka nyumbani ugonjwa ukanishika, na ilikuwa imenishika tu hii sehemu ya huku tu, right hand. Sasa nikikula chakula kama food, any food, wacha niseme hivyo, na chai, ikishaingia tu kwa mdomo hivi, kichwa ilikuwa tu inaanza kuniuma na inaachana na kula hiyo chakula hadi itakapotulia, ndio tena nitaanza kukula. Na nikikula nakula pole pole sana, tena sikuwa na hamu ya kukula sana. Nikafika mahali nyumbani, ilikuwa last month.
Nimefurahia kwa huyo mama kwa kutoa ushuhuda yake. Pia mimi naweza kuwa na ushuhuda, hata naweza furahia pastor, ingekuwa wale watu unafanya deliverance hapo, ungekuwa unaonyesha, ingekuwa kitu ya maana sana. Na mtu akikuonyesha pale, pastor akikuonyesha pale, usikuwe tu unanungunika. Unaweza kuwa unafura kama mandazi ya huko Mbama. Pastor alinionyesha kwa TV. Hapana, ni zile dhogoro umebeba, na hizo zitavutia watu wengine kutoka sehemu mbalimbali. Juzi nikiwa kwa Ng'ang'a, kwa Uhuru Park, niliona venye watu wamebeba uzito. Vitu zingine nilikuwanga nafikirianga ni uongo, lakini kuna vile niliona kweli watu wamebeba mambo mingi, na nikaona hiyo ni kitu ya maana. Hata mimi nikatamani, hata mimi nigaregare. Niseme kuna dhogoro ziko huko nyumbani. Hata nisijue niende nikuje nazo.
Maana mtu mmoja alikuja nazo kutoka wapi? Busia.
Alitoka Busia, akaleta vitu zingine hata zinaongea, hazimpatii amani, na kila siku zinataka damu. Kila siku unatafuta kuku ama mbuzi unachinja.
Anamwagia damu.
Nikaona huyo mtu venye alikuwa amebeba mazito, amebeba panga, gurumara kama yangu, kijiko, kila kitu. Na kakitu kengine kanaitwa aje kale kanaingianga, kuna ile konokono inaingianga kitu kama hiyo, lakini ilikuwa kubwa.
Ile kikonokono kubwa.
Lakini hiyo ni kama zile zinakuanga Mombasa. Hiyo kitu alisema huwa inaongea. Kuna masaa inafika, ikihitaji damu inamuongelesha. Alizibeba zote akaleta pale, akaweza kuombewa. Alikuja kama ilikuwa Friday venye crusade ilianza, kaombewa. Hiyo siku ndio alikuwa anarudi Sunday, hata alipewa transport. Hata nilipenda washirika wapo. Pastor anasema wacha nipatie mshirika transport. Mshirika anajitolea pale, anaambiwa, anasema nitampatia 5,000. Hapa naweza ona mmoja anaweza nipatia 5,000. Tukue waaminifu kwa Mungu, tukue roho safi, tuache hasira na kiburi. Pastor akikuonyesha pale venye anaonyeshanga mama, Mungu akubariki Mama Isaac. Huwa naona video yako pale na wewe ukasirika.
Port, lakini nilikuja nikaenda kule Kithogoro.
Lakini leo nilipokuwa kazini.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amina.
Wacha niwaambie siku ya leo, mshukuru Mungu. Ukiamuka asubuhi, shukuru Mungu, maana yeye ndio anakupatia afya ya bure, haulipii wala nini, hauamuki peke yako. Unashukuru Mungu, mwambia Yesu ni asante.
Amina.
Kwa asubuhi unapoamka, mwambia Yesu ni asante. Kwa maana yeye ndio ulinzi wako. Kuna nyimbo ninataka niimbe.
Tuimbie hiyo nyimbo.
Inasema, mimi nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa ya ajabu. Wakati huo, kama mimi nilikuwa mgonjwa wakati mmoja. Nikawa mgonjwa, ninaenda hospitali, ninaambiwa, "Wewe, toka uwe, hii si ya hapa." Hiyo wakati nikasema, "Kama hospitali imekataa, ni nani anaweza akaniponya?" Nikasema ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake inaweza akaniponya. Mchawi nilikuwa mgonjwa ya ajabu. Mungu ameni
Kwa zimeanguka mpaka ikafunika hii macho. Mpaka nikaa najiuliza, kwani itakuwa namna gani? Kwa nini nikapitia hayo yote? Nikaa niko pale hospitalini najiuliza maswali mengi sana. Watumishi wa Mungu walikuwa wanakuja wananiombea, wanapata kunihubiria.